Bwana Yesu apewe sifa, mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunakupenda mno, na leo tena Mungu ametupa kibali kuwepo ndani ya chumba cha siri, na mimi na wewe Mungu amekupa kibali, ndio maana uko hapo na tutazama majira haya. Nikukaribishe sana sana sana, lakini kila siku wewe unasema mkaribishe na jirani yako, rafiki yako, ambie chumba cha siri kimeanza, wapo tayari.
Kimeanza, mambo yameiva.
Na leo Mungu amesema anatufundisha kwenye habari ya mkabidhi Mungu kazi yako. Mkabidhi Mungu kazi yako. Sasa sio kazi, mimi najua tuna makazi ya kufanya. Kwa hiyo sasa Mungu anataka kusemesha nini juu ya hili siku ya leo? Sikiliza vizuri hichi kipindi mwanzo mwisho, kuna kitu kizuri utakipata. Tunamkaribisha Roho Mtakatifu mwishoni pale, kama unavyojua, kama kawaida yetu lazima tuingie kwenye maombi ya nguvu.
Tuombe.
Kwa hiyo sikubali kuishia njiani. Twende mbele za Bwana tuombe, na wewe mwenyewe omba. Mungu akufungue masikio uelewe unachofundishwa hapa leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ilo hai, tunakushukuru Yesu, asante kwa ajili ya kibali hiki uliotupa kuwepo ndani ya chumba cha siri tena, na kushukuru kwa ajili ya mtazamaji uliompa kibali kwa ajili ya kututazama na kusikia. Tunaamini Mungu unaenda kumfundisha kitu kupitia sisi, lakini Bwana Yesu, sisi ni wanadamu, tumekukosea mno, tunatubu pale ambapo tumekosa, tunaomba toba, utusamehe Yesu. Bwana Yesu, tupo tayari tufinyange tena kwa upya. E Bwana, tufinyange pale ambapo Mungu wa mbingu tumeanguka, ama pale ambapo tumekukosea sana. Yesu Kristo, tupo tayari Yesu, tufinyange. Lakini Bwana Yesu, masikio ndo yanasikia na natakiwa tuelewe, tufungue masikio tuweze kusikia, tupe ufahamu tuweze kuelewa, tupe macho ya rohoni tuone pia, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ilo hai tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Amina.
Karibu sana mama.
Barikiwe Irene.
Amina.
Barikiwe sana.
Karibu tuende moja kwa moja kwenye
Mimi naomba niunge andiko la ufunguzi.
somo. Ah, sawa, karibu.
Yakobo anatuambia tuwe watendaji wa neno na wala sio wasikiaji.
Yaani Mungu akubariki pia kwa hili, maana yani kwa kweli kama ni kazi Roho wa Mungu amemshikilia hamna kusahau.
Nina. Amina.
Amina.
Tumeambiwa tuwe watendaji wa neno. Siku zote nitaendelea kusema kwamba kulitenda neno ndo maisha yetu, kwa sababu tumepewa neno la Mungu lituongoze, litusahihishe, lituonye, yani neno la Mungu kwetu sisi ni kama nini, Irene? Nataka kuweka kitu kizuri ambacho yani mtu atakisikia ni kama chakula.
Chakula ama kama maji. Pasipo maji huwezi kuishi.
Yeah. Yeah. Neno la Mungu ni kitu very smart kwenye maisha yetu.
Kabisa.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amina, ubarikiwe. Somo letu lina kichwa kama ulivyotuambia, mkabidhi Bwana kazi yako.
Amen. Kazi yako.
Mkabidhi Bwana Mungu kazi yako, au mkabidhi Mungu kazi yako, vyovyote vile linakuja.
Kazi yako.
Irene, watu wengi leo tumemkabidhi Mungu maisha yetu, kazi zetu, vitu vyetu, watoto wetu, familia zetu, tumemkabidhi Bwana kazi, kila kitu, vyote tulivyo navyo tumemkabidhi Bwana kweli?
Hiyo sasa, hiyo ni kwa mtu mwenyewe binafsi maisha yake. Kwa sababu
Kabla hujaenda kwa mtu binafsi mwenye maisha yake, kwa mtazamo tu ule wa haraka
kwa mtazamo, yani kwa mtazamo wa haraka mimi nikitazama, yani kama tuko 100 hata 80 hatujafika.
tuliomkabidhi Bwana kazi zetu, tumesimama nazo wenyewe.
Tuliomkabidhi Bwana kazi wenyewe.
Je, katika kusimama nazo tunafanikiwa au tuna fail?
Tunarudi tena kwenye swala la imani hapa. Kwa hiyo mtu anaamini kwamba mimi labda nikienda kwa mganga atafanikiwa, labda mimi nikienda kuiba atafanikiwa, labda mimi nikienda kufanya yani kile ambacho nakiamini kwenye akili yake anaona kama atafanikiwa, lakini naweza kusema anajidanganya, hakuna mafanikio.
Okay. Okay.
Sasa ndo hicho unakuta imani yake ndo inamchelewesha au lina imani yake inamfanya asikumbuke kumkabidhi Mungu. Anaamini kwamba nikimpelekea yule mwanadamu ndo anashindwa kuelewa kwamba yule mwanadamu na yeye ni kiumbe cha Mungu, ni Mungu amemuumba.
Kule ndo
Kwamba kumbe ameshindwa kuelewa kwamba Mungu ni mwenye mamlaka kila kitu.
Hivi hapo Irene, tumekamatwa na nini? Kwa sababu kama natoka naenda kwa mwanadamu, yule mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu, nataka anifanikishie mambo yangu, nashindwa kunyoka kwa mwenyewe kwenye tumekamatwa na nini?
Unashindwa kunyooka moja kwa moja kwa Mungu mwenyewe. Shida inakuja, shida pata imekuja kwamba tunarudi tena kwenye imani. Mwanadamu au watu wengi wanapenda kuamini wanachokiona.
Okay.
Hawaamini kile ambacho wanakisikia au kile ambacho Si nisemeje, wanaona kwamba yani wanataka kumuona kama ni Mungu basi nimuone.
Wanakisikia.
Ndio maana mtu anakimbilia kwa mganga sababu anamuona mganga anavyomuongelesha hivyo anamuona. Sasa vile vitendo ambavyo mganga anavifanya pale anaviona. Kwa hiyo ina maana yani imani yake anataka, yani imani yake inapatana na kutaka kuona. Sasa unapomwambia muamini Mungu, afu Mungu ni roho. Mungu anaishi kwa mwanadamu. Mungu ni roho ambaye wewe mwenyewe umembeba, yani unatembea na Mungu wako hapa. Yani anakuwa ni akili, yani
haimuingii akilini.
Huyu ananiambia kitu gani?
Umenifungulia dunia. Mungu akubariki. Yani kuna kitu kwamba mtu akienda kwa mganga tayari anamuona mganga yule pale na vile anavyovifanya mambo yanaenda.
Anazana zile dawa
anazofanya, unayeniambia ni muamini Mungu, nimkabidhi Mungu, yuko wapi?
Ana yale dawa yale majani. Kwa hiyo mtu anaweza kaamini mmea mwenyewe ni Mungu tu ameuotesha. Ni nguvu ya Mungu. Sasa unaweza kukuta kwamba mtu anaamini zile dawa, hapo hujui hata ni dawa gani. Sasa zingine umepewa tu
Mtu mmoja
umepewa dawa labda ni ya maji, mtu ameenda kununua rangi sokoni ya chakula, amechanganya maji imekuwa rangi tu tupu pale, umebebeshwa.
Mtu mmoja anasema alisaga kidonge akachanganya na majivu akampa.
Mimi kuna kipindi nilitoa ushuhuda kwa ajili ya mama ambaye alimponyesha mwanae kwenye ndoa, akamwambia na kupeleka naenda kwa mganga wa kienyeji nikakuchukulia dawa.
Kukuchukulia dawa.
Kwa hiyo sasa akatumia akili, hakwenda kwa mganga wa kienyeji wala nini, akawa ni ameenda kuchukua unga wa muhogo. Unga wa muhogo unajua ni mlaini eh? Ambayo yani ni mlaini ukishika hivi. Kwa ambia akaaminisha kwamba hii ni dawa, lakini masharti yake akapewa.
1 2 3.
Masharti yake atakuwa ni upendo. Ukikosea ukikosea, nimeona mama ana akili. Yaani mama ambaye alitumia akili, hakutaka kupigizana kelele na mtu.
Sasa Irene, unafanyaje dunia leo kama mama hutaki kutafuta akili kama hiyo? Ndoa zitavunjika mara ngapi za watoto
Kwa sababu binti anasema anataka mume afe kabisa, hataki kumuona.
Hataki kumuona.
Kwa hiyo sasa ukimuoa hivi mwanangu, jamii itakukamata.
Nitakusaidia kumuoa. Watajua.
Subiri nienda kwa mganga wa kienyeji nikakutafutia dawa ambayo itamuua taratibu.
Kidogo kidogo.
Kamletea unga wa muhogo. Kwa hiyo sasa unga huu unahitaji mapenzi. Ndio mganga amesema ndio masharti. Ndio kuwa mjali. Unamwekea kwenye kuoga, asubuhi mwandalie chai mapema.
Umwandalie vizuri. Kwenye kula.
Asimwandalie msichana wa kazi. Ni wewe mwenyewe.
Wewe.
Mwandalie kwa mapenzi, mkaribishe.
Nguo zake unavyoziandaa, yani hakikisha.
Alafu Kumbe kidogo kidogo naenda kumaliza. Kumbe mama ametumia njia hiyo kwa ajili ya kutaka kukaribisha.
Unaweza ukaweka kwenye
Kuna vitu ameona kwa binti yake vimepungua. Mapenzi yakaanza safari sasa.
Wake baba anashangaa ni kwa sababu maji leo maji yanawekwa.
Yaani mama, Mapenzi yananoga. Yaani akaniuliza, lakini mama, mbona kama moyo wangu umeniuma?
Mama. Kwa nini afe tena?
Kama vile kama atakuwa yeye ni amekuwa vizuri.
Amejirudi.
Hiyo story bwana.
Amejirudi.
Imenifunza vitu. Yaani sasa moyo wangu yani kama moyo unaniuma kifa mbona kasharudi.
Zile zile mivutano hazipo tena.
Sasa ananipenda. Kwa hiyo unasemaje? Tusimuue. Labda basi nitarudi kwa mganga Nimuulize.
Nimuulize. Tufanyeje?
Tufanyeje juu hii sumu mbona imefanyaje?
Imetengeneza kitu ambacho hatukitaka.
Ehe. Tuishie hapo.
Ngoja, ngoja Irene.
Maana kipindi kitaendelea.
Ngoja, ngoja Irene, ngoja. Kabla ya kuishia hapo. Natamani kama unaweza kunisaidia hapo kaniambia kitu.
Hapo sasa yani mimi nijifunza kitu kwenye huu ushuhuda wa huyu mama mtu mzima. Kwa sababu watoto wa siku hizi hawasikii.
Ndio.
Ama mabinti sasa hivi hawana mapenzi ya kweli. Yaani mabinti sasa hivi kwanza ni wavivu. Kule yule mama ina maana kuna namna ambayo anamjua binti yake.
Yes.
Sio utaona tusikiliza, ukisikiliza pia na ushuhuda ukiachilia hata kwa mtu mwingine pia watapona. Ina maana aligundua huyu ni mvivu, huyo kuna vitu havikamilishi kwa mume wake. Sasa kumdaka akili yake. Si ana hasira na uchungu anataka kumua. Sasa mimi kwa sababu ingekuwa ni mtu ambaye yuko serious kwa kwenda kwa mganga, ina maana angeondoka na huyu binti. Sasa yeye alitumia akili kwamba mimi nitaenda, mimi mama mzazi nitaenda kutafuta hiyo dawa.
Kaenda yeye.
Sasa anajua si dawa, kumbe yeye anataka kuchukua unga wa muhogo akamwekea, akampa masharti.
Tafuta dawa
Sharti cha kwanza kwamba ni upendo. Yaani haitakiwa kuhudumiwa na mtu yeyote humo ndani.
Yaani ili aje kufa. Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo sasa anajua kabisa nikisema hivi nikimpa masharti si lazima atakuwa karibu na mume wake.
Atafanya kwa sababu anachotaka mume wake afe.
Ehe. Kwa hiyo sasa masharti yote yakaenda. Mimi nilijifunza kitu kwamba yule mama yani alitumia akili ya kiutu uzima ambaye kumuelewa binti yake.
Kubwa, kubwa na ya kumuelewa binti yake.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku alipomwambia Alipomwambia siko tayari afe kwa sababu mume wangu amerudi katika hali ya kawaida, ananipenda, pesa ananiachia, kwa sababu pesa lazima aachiliwe, kwa sababu mapenzi amerudi, anamhudumia kama kawaida. Kwa hiyo hasira ile uchungu kwa mume wake hazipo tena, kwa sababu mke yuko amekaba nafasi yake. Kwa hiyo sasa akamwambia, kwa hiyo niko tayari nisimuue, na tumeshamlisha dawa muda mrefu sasa.
Tunafanyaje mama?
Nifanye nini? Mama akamwambia nitarudi wapi?
Kwa mganga.
Kwa mganga wa kienyeji, tuone atatushauri vipi, kama kuna dawa ambayo atatupa kuondolea sumu.
Atatuambia nini ili tuondoe hiyo sumu ya
Kwa hiyo sasa akamwambia sawa, kwa hiyo rudi nyumbani, mimi nitakuja kumwambia, nitaenda kumwambia huyo mganga. Mama, vipi huyo mganga? Mganga pia ametupa masharti mengine.
Sasa mimi Irene, mimi hapo nina kitu hapo nataka unisaidie kukiweka vizuri.
Sawa.
Natafuta wamama sisi kwa huyo mama tunaingia. Wamama sisi leo umekutana na kesi kubwa ya mwanao kama hiyo, kwa huyo mama tunaingia.
Mimi moja kwa moja huyu mama ninachoona alikuwa na kitu cha kimungu ndani yake.
Okay.
Kwa sababu Roho wa Mungu ndiye anayekupa mafunuo.
Okay.
Yaani mbinu ya kuweza kumsaidia yule mtu utamfanyaje? Kwa sababu yani tofauti na kama mimi hapa nafanya huduma, mtu anakuja ana maumivu ya moyo, amekuja kwenye maombi. Kwa hiyo unachotakiwa unatakiwa ucheze na akili yake kwanza hapo, ili uweze kumtua yale majeraha. Kwa sababu saa zingine unataka unakemea pepo, si pepo.
Yeah.
Ameumizwa. Yani ana majeraha ya moyo.
Yeah.
Au kuna mtu mwingine amekuja na naomba niombee, mimi na hali mbaya, sina hela. Yani hata nyumbani sijapikia watoto wangu hata chai, nina njaa hata mimi mwenyewe hapa mtumishi. Naomba niombee Mungu afanye njia. Wewe utaanza kumwombea, lazima umpe kwanza chai Yeye lazima umpe chai anywe.
Chai anywe. Yeah.
Mungu atakushuhudia. Huyo hata si wa maombi. Mpe chochote akimbizia watoto. Utapiga maombi hapa hakuna cha
Hakuna anayepokea ombi wala nini.
Mpe chochote ulicho nacho akimbizie watoto hao wakashibe, ndo mtaelewana Kiswahili pale.
Hapo hata akirudi kwenye maombi utaomba, atapokea.
Ana akili yake timamu, anatulia kwa sababu tayari ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa nitakuwa yani ufunuo. Kwa hiyo sasa ina maana Roho ya Mungu ama Roho Mtakatifu atakuwa awe ndani yetu. Akiwa ndani yetu kuna namna ambayo atakufundisha. Kwa sababu fikiria mama huyu mbinu yake haikuwa kawaida. Kwa sababu mtoto anakuelezea maumivu na majeraha na makosa na kila kitu. Lakini moja kwa moja ina maana ndani yake amesikia makosa sio ya mwanaume, makosa ni ya binti yangu. Lakini kwa sababu namjua, siwezi kumwambia binti yangu kwa sababu ya uvivu wako, kwa sababu ya uchafu wako, kwa sababu tu ya kinywa, mdomo. Kwa hiyo mimi nachojaribu kukifanya ndo kama alivyokifanya huyu mama sasa. Mganga ameleta masharti 1, 2, 3. Lakini dawa aliyompa si dawa, ni unga ambaye tukuta tayari ni lishe ambayo ukiweka kwenye nani chai, ukiweka wapi, ni kitu ambacho Lakini weka usizidishe, ukizidisha utamuua
hakina shida. haraka, alafu jamii haitakuelewa. Haitakuelewa ameua mume wake.
Nijifunza kitu kikubwa sana.
Kikubwa sana Irene.
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba kumbe mdomo utauacha.
Yes.
Utarudi kubembeleza.
Yes.
Si masharti hayo?
Na kamatilia hapo. Yaani kuna kitu hapo nakiona Irene, ina maana mwanaume kuna vitu alikuwa avioni vikapelekea aache kufanya yale majukumu muhimu Ina maana kama maji ya kuoga yanabebwa na house girl kupelekwa chumbani, au kama usafi ufanyi, kama wewe mwenyewe umekuwa, kama chakula upiki, kama mwanaume anafika mahali kumbe sasa
ya kwake kama mwanaume. usafi ufanyiki, hata hela ya chakula huoni muhimu kuacha.
Ya nini sasa? Kwa sababu yani hapo nakuja nataka Irene tuone kitu kwamba baada ya yule mama kusema weka kitu kidogo kidogo ila upendo usimame. Huyu mtu inabidi afe, lakini afe ukimpenda.
Masharti.
Masharti. Kwa hiyo rudi kwenye kupika wewe, ina maana house girl huwezi kumwambia utaweka hiki. Lazima uweke wewe. Rudi, ina maana yule baba,
Kwa sababu si siri pia. Wasigeli atagundua yeye kwa nini gundua unaweka simu,
Hivi Irene, kuna kitu unakipata hapo.
Kwa sababu kwenye maji basi weka kidogo. Kwenye nani weka kidogo. Uzuri tu unga mwogo ni mweupe, hauonyeshi na
Hauonyeshi kwamba kuna kitu.
Kwa sasa ukimkaribisha ubinti akusaidie, si atagundua siri yako.
Atagundua na anaweza.
Kwa hiyo yani wewe uko hivi, uko busy, uko busy.
Ina maana ulikuwa umeacha nafasi yako,
Umerudi nafasi yako.
umerudi kwenye nafasi Irene, mimi kuna kitu kikubwa nimejifunza. Ulishawahi kutoa hii testimony lakini sikuichukua kama ambavyo ni leo nimeichukua.
Nahisi niliongelea pia kidogo, sikuenda Sikuongelea kwa urefu.
Ya, kuna kitu nimejifunza. Ina maana kuna mtu unatoka kwenye reli, ukitoka kwenye reli unasababisha hata yule ambaye alitakiwa aendelee kufanya mambo kwenye familia naye ayaache. Kumbe ukirudi yuko tayari kurudi. Sasa hajarudishwa na mganga, karudishwa na unga wa muogo ambao
Ambao unamjenga afya, unamsaidia tu pia kumwongezea kitu kingine.
tumeenda Mbali, tumeenda mbali. Hebu soma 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 Mithali 16:3. Tumeenda mbali. Mungu atusaidie na Tunamshukuru kwa sababu ya hii testimony itatuvusha wengi.
Amina. Amina.
Mithali 16:3.
Mithali 16 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yathibitike.
Okay. Yatathibitika.
Yatathibitika.
Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo Yatathibitika.
yatathibitika.
Ina maana kama hatujamkabidhi Bwana kazi zetu, mawazo yetu yatakuwa yana hang.
Kwa sababu yani tuseme usipomkabidhi Mungu au usipomkabidhi Yesu kazi zako, kuna namna ambayo utataka kuikabidhi mahali, kwa sababu imani yako tu, nguvu yako unaona haitoshi. Utataka kukabidhi mahali ili uwe na imani kwamba kuna mahali Mungu ananilindia mali zangu, ananilindia kazi yangu hii, ananilindia biashara yangu, ananilindia. Yaani kuna mahali ambapo kama wewe si mtu wa Mungu, si mtu wa kumkimbilia Mungu kumweleza shida zako, kuna mahali utakimbia. Na ni Mungu anachukizwa kweli juu ya hili.
Okay.
Yaani hiyo moja kwa moja ni kiburi. Kwa sababu gani? Unawezaje kumdharau Mungu wako wewe alokuumba, akakulinda, akakupa afya mpaka pale ulikofikia, na akakupa baraka, kukuachilia ufahamu. Yaani kwanza hadi ya kwanza ni ufahamu, mpaka uweze kusimama vizuri, kukupa kazi hii, kufanya biashara hii, kufanya. Alafu bado unamwona Mungu si kitu. Unaona kumkimbia tu mwanadamu kukupa mijani mijani ya nyanya pale yalosagwa kuja kumwaga pale, unaona hiyo ndo wa maana. Ni dharau na kiburi kabisa mbele za Mungu. Mungu hapendezwi. Ndio maana Mungu anasema amtegemea mwanadamu amefanya nini?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa. Hiyo ni laana mbaya. Kumbe ni lazima tumkabidhi Mungu kazi zetu. Si kazi, ni kazi. Yaani tuseme kama ni makazi. Si nikiongea lugha ya namna hii inaeleweka.
Yaani kazi imebeba kila kitu kwenye maisha yetu.
Kwa sababu tuna vitu vingi vya kufanya.
Kwa hiyo anaposema mkabidhi Bwana kazi
Yaani unajua una kazi nyingi. Sasa wewe unaitwa mwanamke, umeajiriwa sawa. Kuna kazi uitwa ajira, yaani ukiingia kwenye ajira kuna vitu vingi matakiwa kuvifanya. Lakini wewe hapo unaitwa mama. Ukirudi nyumbani hapa, yani kuna kazi nyingi zinakusubiri. Ukirudi kwa mume wako kuna kazi nyingi zinakusubiri.
Wewe ni mke.
Yaani ukirudi hapa kwenye familia huko ulikotoka, sawa umejitegemea na familia, lakini bado kuna kazi zinakusubiri unatakiwa kuzifanya. Kwa kuna namna ambayo umejigawanyisha, yani kumbe atakuwa mkabidhi Mungu
ili ajue namna gani anavyoweza kukusaidia kuzihendo zote.
Ngoja niendelee kidogo, naruka naenda mstari wa 5. Na Mungu anasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika na hata kosa adhabu. Unaona eh? Kumbe ni kiburi.
Tusipomkabidhi Bwana kazi zetu,
Tusipomkabidhi Bwana Mungu anatuona tuna kiburi kweli kweli. Hamna kitu ambacho tunaweza tukafanya chini ya jua hii au katika dunia hii pasipo kumkabidhi Mungu, hakuna kabisa. We mwambie tu kizuri, kibaya, kidogo, kikubwa, mwambie.
Nikuulize swali, tukiwa na mipango, tukiwa na mipango, malengo yetu ya kuweka mambo vizuri, let's say tunaingia labda mwaka kama tulivyoingia 2026.
Ndio.
Irene, watu karibia wote tuliweza kusema Bwana, sisi tunataka kuanza na wewe. Yaani ninachotaka kuanza na Bwana katika roho. Unajua kuna wakati tunaongelea hapa. Unaona eh? Je, Roho Mtakatifu alihusika kwenye
biashara zetu, kwenye kuanza na Bwana.
kuanza na Bwana, Malengo yetu, tuna nini tunaweza kuvifanya? Roho Mtakatifu na kama hajahusika, tumewezaje kufanikiwa? Tumefanikiwa kwa sababu tumeenda
Kama sijalielewa swali lako vizuri.
Yani utulia vizuri unielewe. Nasema hivi, Tuna maisha ambayo tuko nayo, tuseme nimechukulia mfano 2026.
Ndio. Ndio.
Ilipokuwa inaingia.
Unavuka, lazima uvuke na kazi yako, familia, kila kitu.
Sasa, Yeah. Unasema naweza nikafanya hiki, biashara hii nitaifanya hivi, hili nitalifanya hivi, nitalifanya hivi. Lakini katika kufanya hayo uko wewe kama wewe, yani unapanga wewe kama wewe.
Hujamkabidhi Mungu.
Hujamkabidhi Mungu.
Unaona, na sisi tumeambiwa tumepewa Roho Mtakatifu, yeye hutusaidia maeneo mengi, maeneo yote. Unaona, unaweza ukawa labda kwenye huo mwaka unasema nataka nifunge, nataka niwe nipambane kwenye kuomba, naomba mimi mwaka huu yani nijikite sana rohoni, unaona, lakini ni wewe kama wewe, Roho Mtakatifu hujampa nafasi. Tuna uhakika kwamba hivi vitu tunavyofikiria kuvifanya, kwamba nitakuza biashara yangu, kwamba nitamalizia nyumba yangu, kwamba nitanunua gari yangu, kwamba nitafunga na kuomba, bila nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza kufikia pale ambapo
Ni ngumu. Ndio maana unakuta labda kuna mahali kuna anguko. Sababu Mungu unakuta hajakupa. Kuna mtu aliniuliza swali, hivi mbona unaendelea na biashara yako? Nikamwambia ni lazima niendelee nayo, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu alinishangaa, ina maana ni miaka mingi naendelea kutengeneza hicho kitu.
Anaona kitu kinaendelea.
Mimi nilitamani kumshuhudia cha kiroho na hata nielewa, sababu ataona kwamba ni mtu wa maombi, maombi, na sababu yeye kila kitu kimwambia na ni cha maombi. Lakini nataka kusema mimi wakati naanza kufanya biashara nilimsemesha, nilitaka Mungu anisemeshe. Ndio, biashara ziko nyingi sana za kufanya, lakini Mungu ananiipa kipi? Ni ipi nifanye? Kwa hiyo katika maombi yangu Mungu akanipa kitu cha kwanza. Kaanza kutembea naye. Nikamwambia Mungu, lakini bado natamani iwe kingine. Hiki hapa. Sawa, naomba niongezee kingine. Hiki hapa. Kwa hiyo natembea naye. Ina maana Mungu amenipa kibali kufanya vile. Sasa nikajigundua mimi ningekuwa nimetumia akili yangu, nilikuwa nawaza kitu kingine tofauti kabisa.
Ndo sasa umekuja kwenye majibu yangu vizuri. Asante.
Sasa hiyo tu peke yake naweza pia inakuwa ni jibu hadi kwa mtazamaji ataelewa kwamba kila unachotakiwa kukifanya lazima muulize Roho Mtakatifu. Mfano kama shamba, wewe unawaza tu mahindi, unawaza tu lazima nipande mahindi kwa sababu ndo akili inakwambia hivyo. Au katika eneo lile watu ndo jamii nzima eneo lile wamepanda mahindi.
Mna deal na mahindi.
Kumbe ungemuuliza Mungu, Mungu akakwambia hapana, wewe toka kwenye habari ya kuiga mahindi, panda maharage hapa au panda karanga.
Usiweke mahindi, wewe weka karanga, weka hiki
Kumbe ukipanda hata maharage utakuja kuvuna.
mpaka utashangaa.
Kumbe yale mahindi, kwa sababu hujamuuliza, kuna mahali utaingia hasara tu, unashamvua mara haijachelewa, mara si mahindi mfanyaje, Yesu, mara mchwa, mara si wadudu, mara nini. Kumbe saa zingine wewe akili yako ndio imekutuma kufanyaje? Kupanda mahindi. Hujamuuliza Mungu, shamba langu hili hapa baba Mungu wangu wa mbinguni, niambie mbegu gani ingie hapa.
Okay.
Mungu anaambia sawa. Wewe akili yako ilikuwa inasema nini? Kama mimi akili yangu ilikuwa inasema kitu kingine, kumbe Mungu akaja akanipa kitu kingine. Nikadumu na nikaja nikamuelewa Mungu sana. Mungu anakuambia hapa ni kwa maharage.
Yeah, sio kwa mahindi.
Au hapa ni kwa njugu tu. Na utakuja kushangaa tu, unakuja kushangaa unavuna maharage alafu unakuja kuuza bei ya gharama. Majirani zako wote walikuwa wanaona mahindi yamestawi mazuri, mwisho wa siku yameanguka, hamna kitu cha maana ulichovuna. Kwa sababu gani? Wewe ulimsikia Mungu.
Okay. Na Irene, asante sana kwa ufafanuzi huo. Najaribu kuona watu wengi tunafanya mambo kwa hisia zetu. Na hili limetukwamisha.
Kwa akili zetu, kwa mazoea pia. Na mazoea.
Tunawezaje kufundishana hiki kitu ili tukatoka hapo? Tunawezaje kusaidiana hilo eneo?
Ni tuwe tayari kumsikia Mungu na tuwe tayari kutii kile ambacho Mungu anatusemesha. Mungu anatusemesha sana, yani kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa namna yoyote. Na Mungu anaweza akakusemesha, akanisemesha mimi kupitia wewe. Moja kwa moja anaweza kaja akanipa taarifa ambayo hata sikukwambia. Unashangaa unaweza kunielezea kitu ambacho kilikuwa kichwa na akili yangu, najiumiza kichwa nifanye nini? Unashangaa tayari Mungu amemtuma mtumishi wake kuja kunipa majibu au kuniambia. Lakini sisi shida ni kwamba hatuko tayari kusikia sauti ya Mungu. Tupo tayari kuiga. Tupo tayari hivyo.
Huyu anakaanga samaki na wewe umeweka samaki. Huyu anakoroga, anatembeza uji na wewe unatembeza uji.
Mungu anambia hapana, wewe toka.
Wewe fanya kingine.
Mteja yule yule mnataka mnyoshe uji. Lakini kumbe wewe hapo wewe ungetembea na uji, mimi nakuja na muogo. Na pembe la andazi.
Mteja yule yule anataka.
Sasa mteja yule atabeba vikombe viwili.
Irene.
Kinachofuata pale ni mashindano sasa. Mimi wa kwangu ni wa ulezi, mimi wa kwangu ni wa mchele. Sasa mimi nina shida ya mchele nina shida sijala ubaba muda mrefu, nataka nikusikie harufu yake, basi nitakula kesho, nitakula ulezi.
Mteja yule yule.
Hamna kitu kama hicho. Yaani nitakuwa tuwe na ufunuo.
Ya, Irene, hapo hapo tunakosea pa kutumia hisia zetu na mazoea na nini, tunakosea. Lazima turudi kumuelewa Mungu. Kuna andiko huwa unalipenda sana, linatoka kitabu cha Warumi, Warumi 8.
Kabisa.
Yaani kumsikia Roho wa Mungu, si ndio?
Warumi 8 ngapi inasemaje? Huwa unaipenda, najua huna haja hata kuifungua, nafikiri iko kichwani mwako.
Warumi 8 mstari wa 5 mpaka 9 pale, Nazungumzia habari ya ukitembea mwilini Na rohoni kuna faida.
Anasemaje? Na rohoni.
Ukiwa rohoni kuna athara yake, ukiwa mwilini. Ukiwa tembea na roho ya kidunia hufiki mahali.
Sasa Irene, tumepigwa sana eneo hilo. Tumepigwa sana eneo hilo, tumetembea sana na roho za kidunia, tumetembea sana na hisia, tumetembea sana na namna tulivyo, tumetembea sana na elimu, tumetembea sana na jinsi tulivyojigrade. Unaona eh? Natamani kabla hatujamaliza mwambie mtazamaji tufanye nini, na uliongee kwa namna ambayo Mungu anaweza akampokelesha. Tufanye nini kutoka kwenye hii kwa namna tulivyo, ili cha kimungu kikae kwetu na tupange na Mungu, tutembee na Mungu, ili kwa sababu tukipanga na Mungu Irene, hatutaenda alafu tukaporomoka, tutaendelea kwenda na kwenda na kwenda, kama ambavyo unasema kuna mtu kakuuliza kwa nini ukwami kwenye biashara yako, kwa nini haifiki mahali ikawa nini, unaona? Kwa hiyo unakwenda unakwenda unakwenda, wewe grafu inapanda, unaona eh? Sasa kuna wengine unakuta anaenda mwisho wa saa anarudi, anaenda mwisho wa saa anarudi. Hapo mwambie huyu mtu wa Mungu tufanyeje?
Cha kwanza,
Amina, karibu.
Tusitegemee akili ya kibinadamu ama akili ya mwanadamu.
Naomba usiongee haraka sana, natamani niziandike hizi pointi zitatusaidia. Tusitegemee akili
ya mwanadamu.
Cha pili.
Sawa, Mwanadamu akikwambia, lakini changanya na ya kwako ambaye tayari umemshirikisha Roho Mtakatifu. Kikubwa zaidi mimi nasema jamani, mshirikishe Mungu, mwambie. Unamwambia kwa njia gani? Unamwambia kwa njia ya maombi, lakini maombi hayo unayaanzaje? Hapo ndio ishu kubwa sana mtumishi, yaani kwenye eneo la maombi pale, jinsi ya kuanza pale, mi yani si nisemeje? Kuna maombi ya kumuuliza Mungu maswali, unatamani kujibiwa.
Ndio.
Kuna mahali maombi ni ya kukemea. Kuna mahali maombi ambayo atakuwa yafanye maombi ya kujipatanisha. Sasa jinsi ya kuomba hapa, Mungu akujibu ufanye nini? Tayari una mtaji, una hela, yaani una hela yako hapa. Kibinadamu kwa haraka haraka unaweza ukajikuta umekurupuka na hiyo biashara isidumu.
Ndio. Ndio.
Lakini kumbe ni lazima nimshirikishe Mungu na niambie nifanye biashara gani.
Baba, nina hii pesa.
Lakini jinsi ya kuanza kuomba hapa, kumuuliza Mungu swali akupe majibu, watu wengi wanakoseaga.
Na Irene, hapo tumefeli sana.
Watu wengi wanakosea.
Tumefeli sana.
Sababu kuna mtu anaweza kukwambia kuna moja mbili tatu, kwambia muulize Mungu. Anambia namuulizaje? Yeye sema Baba, katika jina Yesu nabomoa hizi roho.
Tumefeli sana.
Ah, wewe umebomoa, hujamuuliza Mungu. Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, nimekuja mbele zako.
Nimekuja.
1 2 3. Ongea tu kama unavyomuongelesha mwanadamu hapa ambaye yuko mbele yako. Ongea, lakini ongea moyoni, kwa sababu Mungu ni roho. Usiongee kwa sababu tu mtumishi alisema niseme hivi.
katika fresh,
Yani muulize Mungu kutoka moyoni. Mimi sijui kwa nini napendaga kuingilizaga ushuhuda hapa. Kuna hapo katikati mtoto alirudi shule, nipigiwa simu mtoto hayuko sawa. Nikaomba nimchukue nikampeleke mimi mwenyewe hospitali. Nimrudishe, yani ninachoomba tu aangaliwe ni shida gani na apewe dawa nimrudishe endelee na nani. Wakanikubalia. Nikampeleka. Nikawa ni usiku usiku fulani hivi. Nikarudi naye nyumbani. Lakini si yule mtoto ambaye alikuwa akiumwa akiwa hapa nyumbani. Kulikuwa kuna namna ambaye anaumwa, anajua ni kwa sababu ya kuumwa, lakini nikimwangalia ndani yake hana furaha. Yaani furaha imepotea. Mimi nikajua naona peke yangu. Kumbe na babake pia anaona.
Kagundua.
Kesho yake niko naye, namuuliza vipi? Akasema kama inawezekana nipe siku ya leo nishinde, kesho niende.
Okay.
Lakini siku akasema tuliomba ruhusa ya kumchukua, tukitoka kwenye kipimo tulale nyumbani, kesho tutamrudisha. Tukakuta kweli ilikuwa na shida, lakini dawa na ambazo huwezi kutumia kwa siku moja, lazima uende maendelezo. Babake akasema hapana, tutakuwa tumekosea masharti, tulimuomba tumrudishe kwa sababu ukimwangalia hayuko serious kihivyo. Kwa hiyo lazima kichwa bado kinauma, hakiumi.
Kwa hiyo lazima turudi. Jioni akamrudisha. Alivyorudi nyumbani akasema hivi, fulani ulimuuliza, umemuuliza hata maswali maswali, mbona ndani yake amani hamna? Nikasema ah, kumbe mimi mwenyewe kwa sio mimi mwenyewe kuliona hili, kaka baba mtu ameliona. Nikamjibu sikumuuliza maswali. Maswali ninayomuuliza ni kuhusu habari ya anajisikiaje hivyo, lakini kiundani mengine hivyo sijamuuliza maswali.
Sikuchimba.
Kikao kinanisumbua. Huyu wa kwangu sijamzoea vile. Kuna kitu gani kimefanyika kule? Kama mwanadamu unawaza hili, unawaza hili, unawaza hili. Mimi nikamwambia Mungu, naomba, nikaomba maombi ya kumuuliza Mungu swali juu ya huyo mtoto. Kuna kitu gani kinafanyika? Ama sababu gani? Yaani kuna kitu gani kimefanyika kimemkwaza moyoni mwake? Nilivyolala nikaota nimemfuata wapi?
Shuleni.
Shuleni. Nilivyomfuata shuleni nikamuuliza lile swali ambalo nilikuwa naliwaza kichwani mwangu mimi. Akasema hapana mama, na ni kwa jina la Yesu Kristo hicho kitu kisinijie, kwa damu ya Yesu hakuna. Akaniapishia kwa jina la Yesu Kristo. Akaniambia mimi niko vizuri, naomba urudi nyumbani uniache mimi nasoma, niko vizuri mama, uende nyumbani ufike salama, ubaki salama mwanangu, soma vizuri. Sawa sawa. Ni ndoto hiyo. Niliposhtuka nikapata amani, nikasema Yesu mimi nakushukuru. Kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtoto baba akamfuata kwenda kugundua nani, kumfuatilia anaendeleaje. Akasema yuko vizuri na amechangamka, amerudi kwenye ile hali yake. Ndio. Akasema basi labda alikuwa amekosa furaha kwa ajili ya kuumwa, sisi tulifika mbali. Lakini pia mimi tayari Roho Mtakatifu ameshanipa majibu. Kwa hiyo Roho Mungu anazungumza jamani. Yaani Mungu anakupa majibu. Yaani huwezi kumuomba tu kakaa wiki nzima siku 7 huko kwenye maombi kumuuliza Mungu swali akanyamaza. Yaani kitu ambacho kiwezekani. Ndio maana unawaambia hata mabinti au mwanaume anaenda kuoa, umemuuliza Mungu sawa, huko kwenye mahusiano umependana sawa, umeingia kwenye maombi mwanangu, ukamuuliza Mungu, atakwambia hapana mama, lakini naona kabisa Mungu anafanyaje? Yaani ameniruhusu kwa sababu nampenda sana, yeye ananipenda. Sawa. Yaani unakuta ni ubishi huko pale. Sasa mtu anamna kumwambia nenda kaombe, hakuna maombi ya kweli pale. Sababu tayari yeye ni moyo wake, akili yake, yani anaona kwamba yani ndo mwenyewe. Yeye yule alikuwa anamtafuta mwenye hips ndo huyo. Yani nilikuwa namtafuta mwenye rangi ndo yeye, yani ndo yeye.
Mwenye mwanya.
Kumbe Mungu anambia hamna.
Sio.
Umeenda kwenye macho ya nyama, kwenye moyo wa nyama, hakuna kitu pale, hakuna mke pale. Ni tamaa ya mwili imeingia pale. Tabia kitabia hakuna kitu. Na pia nawaambia siku zote, ukiwa hujaanza kuishi na mtu hivi, kulala kitanda kimoja, kutoka mlango mmoja, hujamjua tabia bado. Yaani usidanganye, hata kama ukikaa kwenye uchumba miaka 10, hujamjua tabia bado. Ukianza kuanza kuishi naye ndo utaanza kugundua, ah, kumbe wewe ni mchafu, kumbe wewe ni mchoyo, kumbe una mdomo, kumbe hujui kupika, kumbe upendi wageni. Yaani vile vitabia vina hivyo kinakuja kimoja,
kimoja baada ya kingine, hata ificheje
lazima jitokeze.
Barikiwe sana Irene.
Amen.
Mungu akubariki sana sana sana.
Amen.
Ninachokiona, badala ya kumkimbilia Mungu sisi tunamkimbia.
Sisi tunamkimbia.
Badala ya kumkimbilia tunamkimbia.
Kwa sababu ya tamaa yetu au imani yetu.
Yani kuna namna tumejitengenezea yani, na kingine Irene ni na maovu yetu. Maovu yetu yanatufanya yani tusimwendee. Yani kama vile nitakapoenda naweza nikukutana na swali, kwa nini umefanya?
Yani mpaka nimecheka kwa sauti. Ah, Mungu atusamee.
Kuna namna
kwenye makwazo si wanadamu ndio maana kila tukiingia kwenye maombi lazima umshukuru Mungu alafu uingie kwenye toba. Yani isafishe.
Ngoja nikwambie, kuna kitu watu tuko nacho. Yani Irene, nilishangaa mpaka mtu anaongea na kulia. Sasa nimeomba sana toba lakini siamini kama Mungu amenisamehe.
Kwa sababu hajaachilia.
Sasa siamini kwa sababu mimi nimefanya mabaya sana. Nikamwambia hapana, Mungu anasema mkiziungama dhambi. Anasema yeye ni mwaminifu na wake hata wasamehe Kumbuka tena.
Ameziungama hapa.
Akasema mama, yani mimi akitoka hapo anakukumbuka. Nikasema Nikamwambia hapana ndugu yangu.
ameziungama hapa. Lakini pia hujajua ni kosa gani. Yamkini kosa hilo kuna mtu amemkosea ambaye yuko naye karibu, alafu hiyo dhambi labda ameifanya, anamuona huyu mtu anasikia huzuni kwa sababu saa zingine huyu mtu hata hajui.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ambayo unakuta mwenyewe anajitafuna.
Yani
Kwa hiyo sasa huyu anataka, yani si nisemeje? Kunatoka kuenda na vitu viwili, yani kutubu, lakini pia kufanyaje?
Kuachilia. Kutubu, kuachilia au kujicancel au kujicancel.
Kuachilia, lakini pia na kujicancel au kutokea mtu wa kumcancel.
Amina. Mungu akubariki.
Amina.
Ninasikia furaha kwa sababu umenifungua sana, yani umenifungulia dunia. Somo hili nimeelewa vitu vingi sana.
Amina.
Asante kwa ajili ya huyo mama ambaye
Mtazamaji, tunakushukuru sana. Leo tumejikita kwenye ushuhuda ambao umetujenga sana. Watoto wetu hawa kuna namna ambayo tukiongelesha kwa ukali hawatuelewi. Kwa hiyo natoka akili ije kwa ajili ya kuendelea kumuongoza ama kumsaidia ili aweze kutulia kwenye ndoa, kwa sababu wanasema sasa hivi wanasemaje, wanataka usawa, sijui wanataka nini, hawataki washuke au hawataki kusemaje, yani Kiswahili kigumu pale.
Wanakosea kwa sababu aliyetuumba
Anasema sisi ni wasaidizi, sisi tuko chini.
Mwenyezi Mungu, kuna namna ametupa kuenenda. Sasa wakienda against na vile Mungu ametaka, wanajidanganya, na kwa maneno mengine ya watoto wa mjini itakula kwao. Ya, hilo walijua hivi.
Mimi nachoweza kusema kupitia ule ushuhuda ule mwanamke ambaye tumeutoa hapa, yaani mtu ambaye anajua sasa ndo natoka nyumbani kwetu naenda kwa mume wangu, yaani atakuwa ajisaikolojia kwamba maisha haya alikuwa anaishi nyumbani kwetu, sio yeye ambaye anaenda kuishi wapi. Lakini sasa shida inakuja kwamba mazoea ambayo alikuwa anaishi naye ya uhuru hapa nyumbani kwetu, nikienda kule naye vile vile, ni kitu ambacho hakiwezekani. Shida inaanziaga hapo hapo. Twende mbele za Bwana tuombe. Natamani leo tuombee.
Mimi naye naombea nini? Tuombee nini kupitia somo hili?
Maombi haya yawe ya mchanganyiko, kwa sababu cha kwanza ni kutubu, kwa sababu kuna mahali ambao wengi unakuta hawajamkabidhi Mungu kazi zao, na kazi zina upana mkubwa.
Kazi zao. Mkubwa.
Nilijaribu kufafanua, una kazi umeajiriwa, ndani yake kwenye hiyo ajira kuna kazi nyingi unatakiwa kufanya. Wewe unaitwa mama, una majukumu kwa watoto, unaitwa mke, una majukumu kwa mume, unaitwa mtoto, unaitwa wifi, yaani kuna vitu vingi, lakini vyote hivyo hujakabidhi kwa Mungu. Kwa hiyo maombi haya yatakuwa yana toba, lakini pia Mungu atufinyange kwa upya, kwa sababu tumemkosea Mungu, na neno anasema kama hatujamkabidhi tuna kiburi.
Yetu kwa upya ili tuweze Yeah.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tuondolewe kiburi. Inaweza kama mtu hujue kama una kiburi, lakini sauti ya Mungu ikikufikia na mimi utagundua, ah, hapa siko sawa, ngoja nikitupe hicho kiburi.
Kuna namna utajigundua kwamba sijakaa sawa. Basi tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza Jehova. Sante kwa uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Sante kwa neema yako ambayo inaendelea kututunza watoto wako. Sante kwa muda mzuri ambao umetupa. Tulikuwa na kipindi tumekianza na tumemaliza, tuko kwenye maombi sasa. Sante kwa sababu uko pamoja nasi. Sante kwa sababu ya Roho Mtakatifu umetupa, yeye ni nguvu yetu, yeye ni uwezo wetu. Tunaendelea kusihi rehema zako Baba, utusamehe. Sisi ni wanadamu, tumetembea wenyewe, tumekuacha wewe, ndio maana tumeshindwa kuachieve yale yote ambayo umekusudia tuyafikie. Baba, tusamehe kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu na kwa matendo yetu. Baba, tusamehe hata pale ambapo tumejiona wenyewe tunaweza, tukafika mahali tukashindwa, lakini tukashindwa kukurudia wewe tena. Baba, utusamehe hilo eneo, tusamehe sana, tusamehe pale ambapo tumeshindwa kukukabidhi kazi zetu na maisha yetu na kila kitu ambacho tuko nacho, tukakibeba wenyewe kulingana na elimu, kulingana na maisha, kulingana na jinsi tulivyo, tukakuacha wewe Mungu. Na wewe unasema wewe ni Mungu mwenye wivu, unatamani kila kitu kipitie mikononi mwako. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, turudi kuelewa kumkabidhi Bwana njia zetu, kazi zetu, maisha yetu na kila kitu tulicho nacho. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie. Watu tumekuwa na mipango mingi, tumekuwa na mambo mengi, lakini yote tumeyabeba wenyewe. Tumetumia hisia zetu, tumetumia akili zetu, tumetumia vyeo vyetu, tumetumia mali tulizo nazo. Wakati mwingine tumeshindwa kufika pale ambapo Mungu umekusudia tufike, kwa sababu aidha ni kiburi au ni kutokuelewa. Baba, tunaomba hilo eneo utuguse, utusaidie, utusamee na utuondoe mahali hapo. Tunachotamani kuondoka nacho siku ya leo ni ile Mithali 16 mstari wa 3, Kwamba umkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kumbe tukikukabidhi wewe Bwana kila kitu, mawazo yetu yatathibitika, yatakuwa ni mawazo mazuri, yatakuwa ni mawazo ya kukuelekea wewe, yatakuwa ni mawazo ya kupambanua mema na mabaya, yatakuwa ni mawazo ya kujenga ufalme wako. Baba, tunaamini kabisa tunapoliitia jina lako muda na wakati kama huu, Baba utakuwa upande wetu, watoto wako dunia nzima, utatushika kwa namna uwezavyo. Ndio maana tumesema tunakukabidhi kila kitu mikononi mwako. Usinyamaze Mungu mwenye nguvu, usipungue katika kila hatua zetu. Tushike, tuongoze, tutetee, tupiganie, tutembee na wewe, tusimame na wewe, tuwe na wewe majira na nyakati zote. Roho Mtakatifu, endelea kutufunulia, tusemeshe. Wakati mwingine hatuwezi kuelewa, lakini wewe una namna ambavyo unaweza kutukamata tukaelewa lile kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya muda mzuri ambao umetupa. Asante kwa sababu maombi haya tunaamini yanaenda kutugusa kwa namna moja au nyingine. Tunatoka hatua moja kwenda nyingine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, hatutagusa tena kazi sisi tukazishika na kujiona kwamba sisi tunaweza. Baba, kila kitu tutakisogeza kwako. Mipango yetu ya kiroho tutaisogeza kwako, mipango yetu ya kimwili tutaisogeza kwako. Tunaamini tukiileta kwako utatuongoza vizuri, biashara zetu zitakuwa endelevu, hakuna mahali tutastuck, tutaenda sawasawa na neema yako, sawasawa na mapenzi yako, kwa sababu tunaongozwa na Roho, kwa sababu tunaongozwa na hekima yako, kwa sababu tunaongozwa na mapenzi yako, kwa sababu tunaongozwa na ule mwongozo unaotoka kwako. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu mzuri ambao umetupa. Asante kwa sababu Yesu Kristo umeanza nasi na umemaliza nasi. Pokea sifa, heshima, utukufu, adhama. Ni wewe peke yako Baba unazistahili. Ni katika jina kuu lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kukushukuru. Amen.
Amen. Barikiwa sana kwa maombi mazuri.
Amina, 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 Amina.
Mungu wa mbingu akubariki sana. Mtazamaji, Yesu akubariki sana. Tunakushukuru kwa sababu ulikuwa pamoja na sisi kuanzia hapo tulipoanza mpaka hapo tunapoishia kipindi. Unajua kuna vipindi vingine vinafuata vizuri kabisa, lakini pia usiache kumgaia jirani au kumbonyeza kwamba kuna kipindi humo ndani ya chumba cha siri, asikie kuna kitu ambacho anajifunza kizuri kabisa. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kulike, kucomment, usisahau kusupport huduma pale ambapo Mungu wako atakugusa. Amen.
Amina. Hivi mtazamaji, hatujampa clips siku nyingi.
Amina. Hatujampa clips siku nyingi, ila zipo.
Zipo eh? Atupigie tu simu.
Haya.
Tutampelekea.
Amina.
Tena za safarini ni nzuri sana. Hii ndizi uliipata wapi?
Natengenezaga ndizi mzuzu zilizoiva.
Inayotoka wapi?
Inatoka Mbeya.
Okay, ya, inawezekana ina kitu kingine kwa sababu sio kama zote zinavyokuwa. Kuna namna hivi. Wewe umeionja?
Ndizi ya Mbeya ni nzuri. Yaani huwa ni nzuri sana.
Sasa naomba nikwambie kitu. Zote ambazo huwa unatengeneza huwa ni za Mbeya, lakini hii kuna namna ndizi yake ipo, ndo nakuuliza umeionja, umegundua nini?
Swali gumu mamangu.
Hujaionja. Hujaionja.
Maana kwa mimi anapika, yani kusema nianza kutafuta ni yani kwanza kula, yani naona kama sababu mimi mwenyewe ndo nazipika.
Sasa nakuomba ukitulia, hebu ionje uisikie. Ina kitu cha tofauti.
Sawa.
Mungu akubariki Irene.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Amina, barikiwa sana.
Najua clips zina support huduma.
Amen.
Barikiwe. Kaka mkubwa.